Mwanamitindo, mwanamuziki na video vixen Hamisa Mobetto siku ya leo amefanya interview na kituo cha radio cha Classic FM na amezungumza vitu vingi kuhusiana na maisha yake pamoja na maisha yake ya mahusiano pamoja na watoto wake wawili Dylan pamoja na Fantasy, na pia aliulizwa kuhusiana na yeye tetesi chini ya carpet kurudiana na DIAMOND PLATNUMZ baada ya Diamond kuachana na Tanasha, na Hamisa ameweka wazi kuwa hana mpango tena wa kurudiana na Diamond, na kwa sasa hivi hawapo karibu, wamebakia tu kuwa kama wazazi kawaida wakimlea mtoto wao mdogo Dylan. Lakini pia Hamisa Mobetto amefunguka kuhusiana na Majizo, naye pia hana mpango wa kurudiana naye na hawapo karibu, na pia anapata nafasi ya kumwona mtoto wake Fantasy, na anasema kuwa mbele ya watoto wake hajawahi kutambulisha mwanaume mwingine. Kwa sasa hivi yupo single, anaendelea na mishe zake. Hata watoto zake hawajawahi kuona mwanaume mwingine zaidi ya baba zao, yaani kama Dylan zaidi ya kuonana na Diamond hajawahi kumwona Hamisa akiwa na mtu mwingine.
Baba watoto zako wote, Fancy anawasiliana na babake, wanaonana. Kwa hiyo babake ana access ya kumuona mtoto wake ama wana time yao wenyewe?
Yaani watoto wangu wanaume pekee ambao wanawajua katika maisha yao ni baba zao.
Ni baba zao. Okay.
Hawajawahi kuniona mimi na mwanaume, hawajawahi kuona hata mwanaume hajawahi kuingia pale nyumbani kwangu.
Safi sana.
Kwa hiyo ni misingi ambayo nimejiwekea kwa sababu na watoto sitaki kuwa traumatized katika umri mdogo. And pia Baba Fantasy and I hatujawahi kuwa na matatizo yoyote kwenye ulezi wa mtoto wetu.
Ndio.
Ni mtu poa sana, anampenda sana mwanae sana sana sana, yani sana, hata hili neno sana ni dogo yani.
Ndio. Ndio. Na watoto wa kike na baba zao.
Watoto wa kike na baba zao wanaelewana nadhani. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani sijawahi kupata shida naye hata siku moja.